Leo ni tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2018, Jumatano katika oktava ya Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10. Somo la Injili linatoka kwa mwinjili Luka sura ya 24 aya ya 14 hadi aya ya 35. Karibuni tusikilize Injili. Siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, Je, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda, kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema ya kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona hivyo hivyo wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapa alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Neno la Bwana. Wazo kuu katika masomo ya leo ni kwamba Yesu Kristo pekee ndiye Mwokozi na mponyaji. Tunaendelea kushangilia kwa furaha kubwa juu ya kukombolewa kwetu. Tumekombolewa kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika utumwa, mateso, chuki, hasira na kifo, aliye adui wa mwisho kushindwa. Pasaka inadhihirisha wazi kuwa sisi tu watoto huru na wa mwanga. Hatuko tena chini ya sheria, bali chini ya upendo wa Mungu katika Yesu Kristo aliye mwanga wa mataifa yote. Tunafundishwa hivyo na Mtaguso wa Pili wa Vatikano. Tunafundishwa katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 432 hadi 435 kuwa hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kukombolewa kwalo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32. Ni jina lipitalo kila jina. Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 12 aya ya 28. Pepo wabaya wanaliogopa jina lake, na ni kwa jina lake wafuasi wa Yesu wanafanya miujiza. Kwa kweli chochote wamwombacho Baba kwa jina lake anawapa. Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 15 aya ya 16. Jina la Yesu ni kitovu cha sala ya Kikristo. Sala zote za kiliturujia huhitimishwa kwa maneno kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na nambari 846 ya katekisimu hiyo hiyo twafundishwa kuwa wokovu wote watoka kwa Kristo kichwa, kwa njia ya kanisa lililo mwili wake. Wapendwa katika Kristo, katika somo la kwanza kwa jina la Yesu Kristo aliye pekee Mwokozi na mponyaji, mitume wake Petro na Yohane wanatenda muujiza kwa mtu aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa, na kisha anatembea na kurukaruka, na tangu hapo anaanza kumsifu Mungu. Ni wazi kwamba hakutegemea kama ingetokea akatembea na kuruka kama wengine, na hata jamii iliyomzunguka ilimwona hivyo, na namna pekee ya kumsaidia ilikuwa kumleta pale mlangoni ili aombe kwa wapitaji. Ni jina pekee la Yesu Kristo linalogeuza mitazamo hasi na kuleta tumaini jipya katika maisha, na watu wote wakabaki kushangaa. Katika Injili, Yesu Kristo aliye Mwokozi na mponyaji anawarudishia utambuzi wa wafuasi wake wa Emmaus baada tu ya ukarimu wao kwake. Wanashangaa sana na kujiuliza kwamba hawakupata kumtambua alipokuwa akiwafunulia maandiko matakatifu. Huenda unawashangaa sana wafuasi wa Emmaus na unawaona waajabu kweli kwamba walishindwaje kumtambua Yesu katika kujifunua kwake kwao katika maandiko matakatifu. Sasa tujiulize, katika familia zetu na jumuiya zetu na hata mtu binafsi, mara ngapi umemruhusu Yesu Kristo aongoze maisha yako kupitia neno lake na sakramenti takatifu? Kitu gani tumekipa nafasi baada ya neno la Mungu na sakramenti takatifu? Hatumtambui Kristo aliye daima kati yetu kwa sababu hatumtafuti. Hii iliwakuta wafuasi wa Emmaus kwamba yupo kati yao lakini hawamtambui. Mtakatifu Jerome anasema kutoyafahamu maandiko matakatifu ni kutomfahamu Yesu mwenyewe. Je, mimi na wewe ndugu yangu, kitu gani kinaleta giza mbele yetu tusipate kuona uwepo wa Yesu Kristo kati yetu? Swali jingine muhimu la kujiuliza, je, kwako Kristo ndiye pekee Mwokozi na mponyaji? Ikiwa jibu ni ndio, unaushuhudia vipi ukweli huu katika jamii? Na ikiwa jibu ni hapana, ujiulize kwa nini na uwe tayari kuchukua hatua, maana wakati wa wokovu ni sasa. Basi wapendwa katika Kristo, Mama Kanisa anatuita kuyajenga maisha yetu katika neno la Mungu na sakramenti takatifu, iwe dira na mwongozo wa maisha yetu. Lazima familia au mtu aliyempokea Kristo mfufuka awe na furaha daima, asiwe kama wale wasio na tumaini lolote. Ajaye ukweli, upendo wa dhati na jamii nzima ipate kushuhudia upekee wa maisha ndani yake. Mfuasi wa kweli wa Yesu Kristo lazima aishuhudie imani kwa maisha yake, hususan katika kutenda yale muhimu ambayo jamii inayapa kisogo: kusamehe bila masharti, kupenda upeo hata ikigharimu maisha, kusaidia wahitaji na kupigania amani, haki, usawa na ustawi wa watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frater Antidius Rujwangana kutoka katika jimbo la Bukoba, Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa pili.